Uchaguzi ni uchaguzi. Kusema ulikuwaje kwa upande wangu, hisia zangu hata nikueleza huwezi kuzielewa. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia tumemaliza uchaguzi, tunakwenda mbele. Mwenyewe mama anasema kazi iendelee. Kwanza niseme kwamba changamoto zinakuwepo. Utakapoona changamoto hii kutakuwa na changamoto nyingine. Aidha inategemea na mazingira au na muda, lakini pia na teknolojia ndio inasababisha hivyo. Kwa hiyo changamoto zitaendelea kuwepo. Lakini zile changamoto ambazo tumekutana nazo tumezifanyia kazi. Kila msimu au kila mwaka ukimaliza changamoto unazozipata, na changamoto ni mwalimu. Kwa hiyo changamoto tutazirekebisha, zile ambazo zinaendelea tutaangalia ni mbinu gani ya kuweza kuziondoa. Mimi nimesema kwamba nilikuwa na ilani yangu ya First 11 ya Karia, tukaitafsiri kwenye mpango mkakati mwaka 2018, na mpango mkakati wetu unaenda mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo naendelea mpaka mwaka 2022 tutafanyia mapitio ya ule mpango mkakati, ndio tutaangalia tunaenda mbele kutokana na hali halisi ya utekelezaji wa ule mpango mkakati ambao bado unaendelea. Kwa hiyo mimi nasema kazi inaendelea.